Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza na ninakuinua ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Nakabidhi Mfalme kila mmoja mikononi mwako tunaposhiriki neno lako. Naomba Mfalme wa amani ukapate kunena nasi katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe Mfalme. Bariki wote Bwana wanaopata neno lako kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya Mtakatifu, na wakabidhi wote mikononi mwako. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Karibu sana kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuinua katika uwezo wake. Siku ya leo nataka tuzungumze kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Maana natamani tufundishane, na katika kufundishana hapo ndipo Mungu atakusaidia, na hapo ndipo Mungu atakupa neema ya kupata kuelewa, na katika hiyo neno, kupitia neno lake utakuwa unasaidika kwa ajili ya kufunguliwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibu sana. Jina langu ni Apostle Daniel HM ambaye nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, na Bwana ametubariki na kutupa neema ya kuweza kutumika kwa ajili ya nguvu zake. Basi karibu nialikie watu wawili watatu, waambie kwamba Apostle Daniel yuko ndani ya studio ili tukaweze kupata kufundishana neno lake Bwana. Basi nataka niongee ama nizungumze kuhusu topic ya leo, ni kuhusu how you deal with family battle. How you deal with family battle, ama jinsi ya kupigana vita za kijamii. Na ninajua ya kwamba kupitia neno lake Mwenyezi Mungu nitakupatia njia kadhaa ambapo zitakusaidia kwa njia ya kupigana vita za jamii ama family battle. Na nilikuwa nimekufundisha hapo awali kwamba kuna watu ambao wamekwama katika kimaisha, kuna watu ambao maisha yao hayasongi, na watu ambao wanapitia magumu, na si kwa sababu hawana bidii, si kwa sababu kwamba hawajasoma, si kwa sababu ya kwamba hawajaokoka, bali wanapigwa na vita za jamii. Na ndiposa ninakufundisha hii njia ya kupigana hizo vita ili ukaweze kushinda hizo vita. Maana kawaida inakuwa kwamba vita zinakuwa ni watu wawili, aidha ushinde ama ushindwe. Katika election, wakati wanafanya election, wanapoenda pale, kila mtu anajiamini kushinda na ararangi aongoje kushinda. Ruto alisema kwamba yeye sasa atashinda election mwaka unaokuja zaidi ya milioni 3. Usifikiri atalala usingizi, si unaona ako na fund, anazunguka kila mahali nyota. Anajipanga kwa ajili ya nini? Kushinda vita hiyo inayokuja. Kwa hivyo ndiye ashinde hiyo 3 million, ako na kazi ya kufanya, si eti alale ati sikuje hivyo, asikuji, kwani ameziweka wapi zinakuja? Sasa na wewe elewe ya kwamba katika vita za kijamii, all family battle, hauwezi ukalala tu ama ukakaa ndani ya kanisa tu alafu ukashinda vita. Mtu asikudanganye. By the way, let me assure you, unaweza ukakuwa chini ya prophet, unaweza ukakuwa chini ya apostle, unaweza kuwa chini ya reverend, chini ya bishop, chini ya kibishop, chini ya pastor, chini ya prophetess, but bado ukakuwa na matatizo yanayotoka katika jamii yenu. Maana mchungaji kazi yake ni kukuonyesha njia, na iwapo hiyo njia utakataa kuipita, usitanie kwamba atakubeba kwa mgongo akupitisha hapo.
Hawezi kukupepa kwa mgongo, na hata kulazimisha kupita hapo ni uamue mwenyewe. Naambianga watu hivi, ukisikia kwamba kile ninachokuambia kitakusaidia, fuata kikusaidie. Ukisikia ni ujinga ninaongea, achana naye, kwa sababu sijatumwa kwa watu wote. Kuna wale watu ambao nimetumwa kwao. Na ikiwa utafuata kile ambacho ninachokufundisha, vile Mungu amenielekesha, utakapokuwa mshindi kwa vita za jamii, faida ni yako, sio faida yangu. Nikakwambia hapa wakati mwingine, iwapo nitakufundisha jinsi ya kutunza ndoa na ukatae kutunza hiyo ndoa, basi itakapofunjika si ndoa yangu imefunjika, ndoa imefunjika ni yako. Nikikufundisha jinsi ya kutunza watoto wako, ukikataa kuwatunza, sio mimi watakayekuja kusumbua, watoto watakusumbua wewe. Kwa hivyo kila ambacho unachokipitia sio bishop wako anapitia, sio pastor wako, sio prophet wako, sio prophetess wako, si apostle wako, si reverend wako. Ni wewe ujiite kama mkutano, kisha uangalie nini ambacho unachokipitia. Je, kile ambacho unachokipitia kinajirudia katika jamii yenu? Watu wanakufa mapema, watu hawasomi, watu wanakaa kwa ulevi, watu wanateseka kwa ndoa, watu wanateseka kwa magonjwa, watu wanateseka kwa madeni, watu wanateseka kwa umaskini. Kwa nini sisi tu ndio tunapitia? Basi uelewe ya kwamba hizi ni vita za katika kijamii. Na ndio maana leo nimekuja nikufundisha sasa jinsi ya kupigana hizo vita. So number one, you have to know this. Prayer. Lazima uwe mtu ambaye ni muombezi. Hauwezi lala mpendwa, alafu unaongojea kushinda vita za kwenu. Wewe hutaki kuomba, unaongojea maombi ya Sunday to Sunday. Unaongojea mpaka siku ile mchungaji atakwambia tuombe. Hapo ndipo unaomba. Alafu unaongojea kushinda vita za kwenu. Unadanganyika mwenyewe. Lazima wewe uwe mtu ambaye unaomba. Hata kama unaomba kwa lugha yako, omba kwa lugha yako, maana Mungu hakuna lugha haelewi. Lakini mradi tu ukapate kuomba. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo utakapojua siri iliyo ndani ya maombi, hautalazimishwa kuomba, hautapembelezwa kuomba, hautasukumwa kuomba, kwa sababu utakapoelewa number one, vita ninazopigana ni vita aina gani. Hebu tuende katika neno lake Mwenyezi Mungu. Tuende katika kitabu cha Matthew chapter number 21 verse number 22. Matthew 21 verse 22. Biblia inasema hivi: na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Kwa hivyo ikiwa tutaomba chochote, hatujaambiwa ya kwamba mkiomba hiki, bali tukiomba chochote. Wewe unajua ya kwamba kwetu kuna shida ya ndoa, basi unaomba kwa hiyo, unamwambia Mungu, hii shida ya ndoa kwetu ninakata hii mizizi yake, ninakata hii madhabahu yake, napinga hii madhabahu yake, hizi vita ninapinga hizi. Na maandiko yanasema kwamba chochote tutakachokiomba tuamini ya kwamba tumekipata. Lakini kuna watu ambao hawaombi. How can you expect my brother and my sister to get result yet you are not working for it? Unawezaje? Haufanyii kazi hicho kitu unachokitaka, lakini unaongojea matokeo aje? Aje sasa. Nilikuwa naangalia, kuna wakati mjadala ulikuja ya kwamba shule zote wanafunzi wasome free, pesa zitoke kwa mfuko ya ma MP. Lakini wananchi, kwa sababu sisi hatujisomei, sisi wenyewe hatutumii akili zetu, tukadanganywa na ma MP. Hey, hizo pesa zikitoka kwetu hamtapata parcel. Badala sisi tungetumia akili zetu kama Wakenya, pesa zote ziingie kwa shule. Sio lazima tuinamie wabunge, na sisi ndio tumewapatia kazi, tumewapatia watuongoze. Lakini kwa sababu sisi hatutumii akili zetu, tukadanganywa na ma MP.
Ati tukitoa hizi pesa hamtapata pesa, kwani lazima tupate basari? Mbona hizo pesa zilipwe kwa shule? Watoto wasome huko free of charge. Sasa tuende tukinamianga wabunge. Wangapi ambapo uko hapo, mbunge wako unaendanga hata asubuhi unamkuta kwake, ama unaenda kwa ofisi unamkuta. Unafika hapo unapewa promises. Hey, hayuko, ameenda kikazi, na kikazi yenyewe hayuko, ako kwa hoteli kubwa huko na gari kubwa. Sasa hivyo ndivyo unakuta kwamba hata saa hii ninakufundisha, unaweza ukapuuza tu. Baadaye ikikupata ndio unasema ai, enyewe nilisikia yule mchungaji akiongea. Maana saa hii sasa watoto wanataabika. Hiyo 92% ni porojo iko hapo. Watoto almost wote wako nyumbani. Hawajaenda shule. Lakini serikali itaamka hapo itakwambia 92 iko shuleni. Na hao 8 mbona wanakaa kwa nyumba? Wanafanya nini wao kwa nyumba hawa 8% wako kufanya nini? Lakini ingekuwa watu wanajielewa, pesa zote zitoke kwa MP, zitoke kwa governor, zitoke kwa MCA, zitoke kwa wanasiasa, siendange kwa shule. Maana wanasiasa wakaangi shuleni, wanaokaa shuleni ni walimu. Lakini nani ambaye anaweza fuata haki? Wanasiasa wakikuja wanatuletea siasa. Unajua wanasiasa si viongozi, ni wanasiasa. Na kazi ya siasa ni kudanganya watu. Tutawawekea maziwa, maziwa yenyewe hakuna na hawana ng'ombe ya kuweka maziwa hiyo. Sasa neno hili la Bwana ni kweli ya kwamba chochote tutakachokiomba tukiwa na imani tutapata. Tutapata. Lakini nahitaji watu ambao wanaichukua serious ya kwamba hii madhabahu ya kwetu imenisumbua, ya kwamba hii vita za kwetu imenisumbua. Unaamua kupigana hizo vita bila unajua kupigana vita lazima utoka alama. Hauwezi pigana vita alafu mtu anakupanguza. Hiyo si vita ilikuwa hapo, hiyo ni mzaa. Ndio uone hata wamama wakipigana wanakwaruzana, wanaumananga mpaka mtu atoke damu, anaumwa mara anakwaruzwa. Hiyo ndio vita ya wamama. Lakini mzee anachukua hata panga anakata. Najua vigumu sana mwanamke umkuta amechukua kisu. Ukiona amechukua kisu huyo mama, huyo ni muuaji na atakuua ukicheza. Bwana asifiwe. Sasa kama watu wa kawaida kimwili wanapigana mpaka mmoja atoke damu, mwingine labda hata uliwe, mwingine labda ashindwe nguvu ndiye atoroke. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba hata vita za kiroho katika jamii ambazo tumetoka, maana sio vita za kimwili sasa, hizo ni vita za kiroho, ya kwamba kwetu watu hawasomi. Unapigana mpaka watu wako wewe, watoto wako wasome. Unapigana mpaka wewe usome. Unapigana mpaka kwenu watu hawaolewi. Unapigana mpaka watu waolewe. Hiyo ndio kujielewa. Na hiyo si kusema ukae kanisa kubwa, na si kusema ukae kanisa ndogo. Unajua many Christian of today wanatakanga mahali kanisa hawataitishwa sadaka, na wewe tafuta hiyo kanisa, nenda hapo. Mahali ambapo wakikufa pastor atawasaidia kubeba mwili, pastor atawalipia mochari, pastor atawalipia sijui bili ya hospitali. Hiyo ndio kanisa wanataka. Lakini hawataki mahali wanaenda kuambiwa ukweli. Hawataki mahali ambapo watajitolea wao wenyewe kufanya ushirika wao na Mungu. Mimi nitawahubiria na sitabadilisha injili juu yako wewe. Nitakuhubiria kile Mungu anasema, usikie ama ukatae. It is upon you to choose. Ufuate ama ukatae. Maana watu wako ndani ya makanisa wanakalia viti mzuri, lakini mateso chungu nzima. Angalia kanisa za kiroho, mateso, mateso chungu nzima. Na ndio tunatoanga mapepo kila siku, mapepo tunatoa, tunatoa mapepo, tunatoa majasho mpaka tunakaa, hata ile nguo ulienda nayo inabidi ubadilishie ofisini. Lakini wangapi wamenakombolewa katika hiyo makanisa? Wangapi ambapo kanisa la kiroho mnakombolewa? Mnatufanyisha kazi ngumu kama wachungaji. Maana wewe ni kama kutolewa kwa matope, unajirudisha hapo kwa matope. Angalia kanisa za kawaida dini. Magari zimejaa hapo hapo nje. Na sio vigari vile ya kusukuma sukuma kwa milima.
Magari zimejaa kwa kanisa za kidini na hawatoi pepo. Hakuna pepo inatolewa huko. Lakini watu wanaendelea why? Wakiambiwa tujenge kanisa wanatoa pesa za kujenga kanisa. Wakiambiwa tununue viti wananunua viti. Lakini ambia kanisa la kiroho, pastor anataka ukula na mke wake. Si uache hiyo pesa uende ukule na wewe na bwana yako, ama ukule na bibi yako hata wewe. Lakini angalia vile mateso imewatesa. Mumekaliwa ndani ya kanisa la kiroho, ndani ya kanisa ya kiunabii. Mapepo imewakalia, bado mapepo inatolewa every day. Na ndio unaona kanisa la kidini zimetudharau. Sababu wanasema tunatoa mapepo kila siku na hatuendelee, na ni ukweli hatuendelei. Lakini kwa sababu ya nini? Hatutaki, tulipookoka, hatutaki kuangalia ni nini kinachotukura kama kanisa la kiroho. Tumetoka wapi, tunaenda wapi? Hatujielewi. Hatujielewi. Na hatutaki kujua. Tunaishi maisha ya don't care. I don't want to know. Do not want to know. It is your upon you choose to know or not know. Lakini angalia, kwa nini wewe ndio umelemewa mateso? Kwa nini wewe ndio uko naye? Je, umefuata neno lile ambao kuhani wako anakufundisha? Kwani ako hapo every day anakufundisha. I don't know if it is every Sunday. Basi anachokufundisha unashika. Yesu anaambia wanafunzi wake, chochote mtakachoomba amini ya kwamba mumekipata. But wangapi tunapoomba in our church tunakipata Kenya tumeombea? Umeombea pesa, umepata pesa. Umepata pesa, maana ulikuwa unaombea pesa. Utapataje pesa na kwenu kwenyewe umaskini umekita misisi? Kwenu kote ni maskini, hakuna mtu hata mmoja anaweza saidia mwingine. Sasa uelewi ya kwamba hizi ni vita ambazo ni za ukoo, watu hawakuangi na pesa. Upigana na hizo vita ukiwa ndani ya kanisa la kiroho, usaidiane na kuhani wako. We are partners in prayer, sio prayer machine. Tuko hapo kukusaidia kama partner, kuomba na wewe. Lakini na wewe unapoambiwa ya kwamba hii ndio njia ya kufuata, you need to follow my brother and my sister, kama unataka kusucceed. Unajua hao watu hawajaokoka, wakiamua ni kukunywa pombe wanakunywa kweli, hawananga ile msaa. Wakiamua ni usherati wanasirati kweli. Lakini sisi churches pretender, tuko kwa Mungu kidogo, tuko kwa shetani kidogo, tuko nusu nusu. Sasa huwezi ukafuata sheria za Mungu kweli. Na ndio maana unakuta kwamba tunateseka kwa sababu utawezaje kushinda vita za kwenu na hata vita za kanisa lenyewe hujashika kwa kweli? Utashindaje vita hizo zingine za duniani? Kwa vita za kwenu utashindaje? Na hapa mahali uliko hujafanya decision, bado uko hapo kujaribu kama pastor ni wa ukweli. Na pastor akinunua gari, he, hiyo pesa ni yetu. Ukiulizwa sadaka umetoa mwaka mzima ni pesa ngapi? Hata ifiki 1000 sadaka. Lakini unasema gari hiyo ni sisi tumenunua. Unajua imefika nyakati ambapo hatutawaambia toeni sadaka, tutawaangalia. Lakini na nyinyi mtaona yale mateso mtapitia. Kwa nini? Kwa sababu many Christians they don't need what we call truth. Wanataka mahali wa kupapaswa. Mimi nimeitwa katika huduma wa deliverance. Na nimefanya hiyo kazi. Kuna wakati nilifungua mama mmoja nikafanya hiyo ibada. Yaani mpaka nikajiuliza kwani kila siku yeye ndiye ako tu na mapepo? Siku moja nikauliza ile mapepo inamsumbua. Ni nini mnafanyanga kwa huyu mama? Mbona mumwachilii? Wasema huyu ni wetu. Huyu si wako. Na nikauliza wenu aje? Huyu tumemtolea sadaka aweze kuwa wetu. Na ndio maana anapitia hii. Na nikauliza mmetolea sadaka aje? Sisi tumepeleka mbuzi kwa msitu. Ikarara hapo mpaka asubuhi saa 6 ilipofika tukaiendea. Ya usiku. Kukikucha sasa tukaendea hiyo mbuzi tukachinja, tukafanya ibada, tukawafunga wasichana wa hiyo nyumba wote wasiwahi olewa. Yeye anaolewa aje?
Na kama unataka tumuache, basi na wewe utulipe pesa zetu. Nikawauliza pesa ngapi? 50 million. Nitatoa wapi? Wewe mwenyewe hutaki kutoa. Mimi nakusaidia hiyo vita. Wewe mwenyewe hutaki kutoa. Hautaki hata kusema mimi nataka kusimama katika maombi. Hutaki kufunga. Ukifunga unasema mimi nasikia tumbo inakatakata. Tumbo ikikata na mapepo inakukalia, njia mzuri ni gani? Bwana asifiwe sana. Unajua wapendwa, ninawaambia haya nikiwaambia kama watu ambayo ninatamani mfunguliwe. Let me give you my testimony. My testimony. Sisi ni wale ambao sisi hata kukula kwetu ilikuwa ni shida, shida, shida. Tulikuwa unaona ile mahindi inaachwanga kwa shamba ile imeharibika ile. Yaani hata ng'ombe haiwezi kula. Sisi ndio mama alikuwa anaendanga ananunua. Nakumbuka hiyo mkebe ilikuwa inauzwa shilingi 8. I remember very well because mimi ndio nilikuwa natumwa kuendea kuchukua. Na katika ile nilikuwa ninaenda. Alafu tunanunua ile ingine ilikuwa inauzwa 25 I think. Yeah, because mimi ndio nilikuwa mkubwa, ndio nilikuwa naendea. Sasa tunaenda tunanunua tunachanganya. Yaani unanunua ile mbaya mikebe tatu unachanganya na hii moja, hata isikiki. Nyumba ndio hiyo inanyesha. Ikianza kunyesha tunasimamanga kwa ukuta. Inanyesha ikiisha tunarudi tunamwaga chifu pale. Sasa siku moja nikajiita kama mkutano, nikajiuliza kwa nini wale wengine wamejenga nyumba ya mawe, wengine wamejenga ya mabati, sisi hata ya nyasi peke yake imekuwa ni shida. Sasa nikaanza kuangalia, nikaona ukweli shida iko wapi. Nikakuta babu yangu hakujenga nyumba ya mawe, hakujenga nyumba ya mabati. Nikaangalia nikakuta baba yeye mwenyewe kale kanyumba alijenga kabla hajaoa ndio tulikuwa tunaishi. Yaani mama aliolewa kwa hiyo kanyumba karumu mbili. Na akaishi kwa hiyo kanyumba, tukazaliwa kwa hiyo kanyumba, tukakuwa kwa hiyo kanyumba, tukaanza shule tukiwa kwa hiyo kanyumba. Hai, siku moja nikaona enyewe hii this is family battle. Nikaangalia hiyo familia yetu yote ni watu wakubwa, tunaitwa Israeli sisi. Maana tuko wengi sana familia yetu. Sio ka familia, ni familia. Nikajiuliza kwa nini sisi ni Israeli yenyewe na hata yenyewe hata hatuendelei ni nini? Mimi ndiye wa kwanza katika familia yetu kujenga nyumba ya mabati. Ya mabati hata si ya mawe. Na hapo ni baada ya kujiita kama mkutano, nikaangalia ile mambo ambayo ilikuwa inatufuata. Nikaona yenyewe hii mambo inatokana katika familia. So ni lazima na wewe ujiite kama mkutano, ujiulize ni nini hiki kweli, kwa nini sisi tunapitia hii? Mbona sisi ndio tu tunapitia hii? Kwa nini iko similar? Yaani ni jambo ambalo linafanana. Jambo linafanana. Unakuta dada yako anapitia the same problem. Wewe mwenyewe unapitia the same. Mama yako alipitia the same. Baba yako alipitia the same. Wewe ndugu unapitia the same. Usipo deal na hiyo, hata mtoto wako wa kiume na mtoto wako wa kike atapitia hiyo. Atapitia hiyo, ukubali ukatae. Siku moja nikaita my family. Niko na madada, tuko na wadada watatu na mimi. Mimi ndio kijana katika familia. Nikawaita nikawaambia mimi ni kuhani na Mungu ameniita kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini angalia, licha kwamba mimi ni kuhani, angalia Kenya mnapitianga. Nikauliza dada yangu ananifuata. Nikamuuliza, wewe nyumba yako nani alijenga? Kaniambia ni mimi. Nikamuuliza bwana yako amekufa ama ako hai? Kaniambia ako hai. Nikamuuliza nyumba ya mama nani alijenga, ni papa ama ni mama? Akaniambia ni mama. Nikamuuliza hiyo ni madhabahu ama si madhabahu? Maana nilikuwa nataka niwaonyeshe waache kiburi. Maana wao wanajidai ati brother yetu ni apostle, kwa hivyo sisi tunafanikiwa. Huwezi fanikiwa kwa sababu uko na apostle ati ni brother yako ama ni baba yako. You have to, kila Biblia inasema ya kwamba kila mtu ako na mzigo wa kupepa. Kwa hivyo mimi ni pepe wangu, wewe upepe yako, kwani ya pepe yake, baba yake apepe yake, mbinguni kupepe kwa kwake. Si eti wewe ati upepewe. Wewe hutaki kuchoka. People of God, lazima uwe mtu ambaye ni mtu muombezi. Na ndio maana Yesu anafundisha wanafunzi wake, anawaambia ombeni, hakuwaambia nitawaombea. Ombeni nanyi mtapata chochote mtakachokiomba. So ndio ninakufundisha ya kwamba number 1 ni lazima uwe mtu ambaye ni muombezi. Tuende katika Marko chapter number 9 verse number 20, 29.
Najua leo hii ninakufundisha ni ile ninakuambia ukweli, si ile ya kupembeleza utoe sadaka. Maana hata ukitoa sadaka na ukae bado kwa shida inisaidii. Ama inanisaidia kwa njia gani? Lakini ukitoa sadaka na umefunguliwa, ni furaha yangu. Nitaheshimika, Mungu ataheshimika, wewe mwenyewe utaheshimika. Sasa kwa nini uishi kwa shida zile zile za kwenu? Watu wenu hawakusoma na wewe unaishi hapo, watoto wako hawasomi. Uliishi hapo, wazazi wote wako hakuna hata kashamba walino, hata kama kaeka moja, hata kama ka point moja, na wewe uishi hivyo. Aje sasa? Kwa nini ukubali maisha kama hiyo? Mama yako alikuwa anapigwa kila siku na baba yako, na wewe sasa unapigwa. Aje sasa? Kwa nini usipigane na hiyo vita? Niliona yule msichana mdogo anaua watoto wake watatu, amezaa. Si eti ameokota, amezaa yeye mwenyewe, akasikia uchungu wa repa. Nasikia wamama wanasema hakuna uchungu zaidi ya kuzaa, na mtu anazaa kupitia basi hiyo watoto watatu, na anaua kwa siku moja hivi. Na akijua kabisa hii sumu nawekea watoto. Angalia, enda uchunguze hiyo familia. Utakuta katika hiyo familia kuna mtu aliua hivyo. Kuna mtu alijiua. Sasa hiyo vita lazima ikue inamfuata. Anajikuta tu amefanya, kwa sababu mtu uko noma huwezi ukafanya kitu kama hiyo. Kuua watoto wako umezaa. Na si afadhali basi ungetumia family usizae. Ama hata uzae uende utupe huko barabarani wakoto na children home. Sasa mtu ameua watoto na yeye ameingia jela. Faida iko wapi hapo? Ili ungetoroka tu waachana na hao watoto, baba yake ashughulike na wao. Lakini ukiangalia unakuta kwamba hizi ni vita ziko katika familia. Sasa hapo ameinua madhabahu mengine. Sasa watu wasipoangalia, yeye atafungwa gerezani na mwingine tena atatokea, ataua the same. Niliwaambia hapa mwaka ukianza, nimeona watu wakiuana. Nimeona watu katika jamii wanauana juu ya mashamba. Nimeona watu wakiuana katika mambo ya ndoa. Naona mambo na vita. Naona hii, naona hii. Sasa ufuate, ufuate, ukatae, usifuate, this upon you. Nilikwambia kile ninaona katika serikali, utakiona tu. Utakiona mwaka ndio tunaanza. Ndio proof if I'm a prophet or not. Basi sikiza tu nikusaidie ya kwamba ili uweze kushinda hizi vita za kwenu. Marko Mtakatifu mlango ule ni wa 9, aya yake ni ya 29. Na wewe usome Biblia yako hapo kwa nyumba, lakini hata Biblia yenyewe una, lakini simu kubwa uko naye. Utashindaje hizo vita? Biblia inasema hivi katika 29. Naye akawaambia, pepo na aina hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa maombi. Kwa hivyo hii pepo ambayo ni ya kwenu, ya kutolewa, ya magonjwa, ya umaskini, ya ufukara, ya madeni, ya ulevi, ya wizi, hizo vita zote haiwezekani pasipo kuomba. So my brother and my sister, lazima uelewe ya kwamba ili ukapate kushinda hizi vita ni lazima uombe. Maana kuna mambo ambayo hayawezi yakatoka pasipokuwa yamehusika na maombi. Na sio ile maombi yako ya dakika 5. Baba, kwa jina la Yesu, naomba unibariki, uniguze, unitawale na damu yako, na zingira hii nyumba na damu yako. Hiyo isaidii. Maombi ya kisirani. Yesu akiomba mpaka jasho lake ligeuke kuwa damu. Huyo mtu hakuwa ameomba mzaha. Hakuwa ameomba mzaha. Alikuwa ameomba akimaanisha kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima mpendwa uelewe ya kwamba maandiko yanasema kwamba mambo kama haya, pepo kama hii haiwezi ikaondoka pasipokuwa kumehusika mambo na maombi. Kwa hivyo mpendwa, na ni lazima uelewe ya kwamba sio kuombewa, kuomba. Hatukatai kuombea sisi kama makuhani, hiyo ndio jukumu letu. Lakini tunahitaji tuelewe ya kwamba we are partners. Kuna mambo ambayo tunafaa kuombea na kuna mambo unafaa kujiombea wewe kama Jane. Kuna mambo ambayo unafaa kujiombea kama Kimani. Maana katika maombi ndio utajielewa yenyewe, hii ndio ninapitia. Mimi kuna wakati nimekuwa ninawekwa tu gerezani ovyo ovyo. Najikuta tu Kila wakati mimi nimewekwa pingu gerezani. Nikajiuliza kwa nini nini? Kwani mmoja naye ambaye nilikuwa chini yake akaniambia, alipokuja kunichukua jela, akaniambia wewe kile kinachokusumbua ni kitu ambacho kinatoka kwa baba yako. Nikajiuliza kwani kitu gani hii imetoka kwa baba yangu? Akaniambia wewe unafungwa fungwa kwa sababu kuna mambo ambayo inatokana kwa baba yako. Nikashindwa, baba yangu kwani ameniroga? Alikuwa ni prophet. Kaniambia haya mambo ambayo unapitia yanatokana kwa baba yako kwa njia hii. Baba yako ako na madhabahu ya kufungwa gerezani. Enyewe nikajiita kama mkutano. Kamwambia unajua mimi nikiwa mdogo, number 1, baba yangu ametusi DC. Na akakamatwa akawekwa gerezani. Tukakomboa shamba tukaenda kumlipia. Akakuja sijui tena akafanya nini akapelekwa gerezani. Akakuja tena babu yetu akataka kuuza shamba wakapigana akapelekwa gerezani. Yaani sasa nimeishi nikimuona akiwa anakamatwa anatolewa. Mara ndio yule anakunywa pombe amekamatwa anatolewa. Sasa enyewe nikajiita kama mkutano nikaona oh, ni ukweli. Sasa nikamuuliza kwani sasa nifanyaje? Bana hii sasa kila wakati mimi najikuta gerezani. Ni makosa kidogo. Mara sijui nimefunga barabara, nimekamatwa, nimewekwa ndani. Mara nimepigana, nimekamatwa, nimewekwa ndani. Yaani niliwekwa ndani mpaka hata mimi nikazoea gereza. Siku nyingine nimeenda kuogelea Pirate, wale wa Mombasa mnajua Pirate ni wapi? Pale kwa beach. Nimeenda kuogelea hapo starehe kama wengine. Mimi ndio huyo nini kutoka ndio hiyo pengu. Mpaka gerezani. Hii nikashinda kwani hapa kunaenda aje? Ni kile kilinisaidia hapo nikatoka hapo nilipigia askari mmoja mkubwa rafiki yangu. Nikamwambia bwana hapa niko ndani wapi? Nikamwambia mahali fulani, akaniambia wacha nipige simu. Akapiga simu nikatoka. Lakini nilikuja sasa mpaka wakati kwani aliniambia sasa unahitaji ufanye ibada. Ndio hii ninakufundisha. Nikafanya ibada. Hapo ndipo tuliachanianga na gereza. Sasa na wewe ninapokufundisha, ninakufundisha mambo through experience. Na sikufundishi kwa sababu nimekosa kazi ya kufanya. Ninatumia gharama kubwa sana kuja hewani. Kubwa sana. Kuja hewani is not a little money. Wi-Fi peke yake na ilipanga 3000 ili niweze kuja hewani. Kila wiki na ilipa 3000 Wi-Fi. Hapo sijalipa studio. Sasa ninapokufundisha haya mambo, usichokayachukulia ukawaida. Usichokayachukulia kama vile mazoea. Najua kuna watu wengine, watu ambao tunahubiri katika runinga ama katika radio ama katika mtandao, wengi hawatuamini. Sababu shetani amewafunga macho, mseme kwamba wale watu ni wakora. Hatukangi wakora wote. Kuna watu ambao hawahubiri online, kuna watu hawahubiri kwa runinga na ni wakora. Ni wewe usikie. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tutatest kila roho. Kwa hivyo ni wewe utest hii roho enyewe hii. Hii huyu mtu ametumwa na Mungu. Huyu mtu hapana, huyu hana Mungu. Ni wewe usikize mwenyewe, uelewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba mambo kama haya hayawezekani. Pepo kama haiwezi enda. So pepo hii ya kwenu ya utasa, hii pepo ya kwenu ya umaskini, hii pepo ya kwenu ya kudharauliwa haiwezi ikaenda, my brother, usipoamka kuomba, usipoamka kulilia Mungu. Ufunge ukiomba. Lakini sasa unakuta kwani wako amekuambia. Unajua ninaongea hivi kwa sababu ninahubiria watu wote, sio wa kanisa langu tu. Unakuta kwani amekwambia ni wakati hii wiki tufunge. Pastor wako alikwambia tufunge 21 days. Umefunga ngapi? Tangu Januari ilianza. Alikwambia tufunge 7 days. Umefunga ngapi wewe? Wewe unasemanga unaumwa na tumbo ukifunga. Lakini unataka vita za kwenu zikuogope. Sitakuogopa aje? Na wewe mwenyewe yuko tayari kupigana nazo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba lazima ukuwe mtu ambaye mpendwa wa maombi. Tuende katika jambo lingine. Jambo lingine ni lazima uelewe ya kwamba you have to have a prophet in your life or a prophetess in your life. Yaani lazima uwe na nabii ama kuhani katika maisha yako. Kuhani sio yule tu wa kukuonea mambo. Ni yeyote ambaye ni Mungu amemuweka hapo asimamie mambo ya rohoni, asimamie mambo ya Mungu.
Kama kiateka wa Mungu, kama mfanyikazi wa Mungu. Sisi ni watendakazi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaongeanga yale Mungu anasema. Na ndio unaona hata wale ambao ni wanasiasa wanaongeanga ile ambao rais wao anasema, yule kiongozi wao anasema. Wakati ile alikuwa hai, akisema watu hawasikule, hakuna mtu alikuwa anakula. Akisema watu wote barabarani, watu wote walikuwa wanaenda barabarani, maana ni baba amesema, kiongozi wao amesema. Sasa hii Ruto akisema ni hivi, ni left, ni left. Ndio nasikia hapa kama vile Gladys Wanga anasemanga, baba akisema left ni left, right ni right. Kwa sababu ni nani? Kiongozi wao. Sasa na wewe ndio uweze kushinda, ni lazima uwe na mtu ambaye anakuambia right ama left. Anakuambia kile ambacho unachofanya. So you need to have a prophet or a prophetess in your life. That's number 2. Tuende katika neno la Bwana nikuonyeshe. Usiseme ni mambo yangu. Hosea chapter number 12 verse number 13. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana. 12 verse number 13. Hosea. Biblia inasema hivi. Kwa nabii Mwenyezi Mungu aliwatoa Waisraeli nchini Misri, na kwa nabii Mungu aliwahifadhi. Unasikia Biblia inasema aje? Kwa njia ya kiunabii ama kwa nabii. Kwa hivyo Mungu alitumia nabii kutoa watoto wa Israeli ama wana wa Israeli katika Misri. Kwa hivyo ndio uweze kutolewa mpendwa katika vita za kwenu, upate kushinda vita za kwenu, lazima kuhusike nabii akutoe kwa hiyo vita za kwenu. Anasema ya kwamba kwa nabii Mungu alipata kutoa wana wa Israeli Misri, na kwa nabii Mungu alipata kuwahifadhi wana wa Israeli. Kwa hivyo ndio uweze kuhifadhiwa, ndio uweze kulindwa, ndio uweze kushinda vita. My brother and my sister, whether you like it or not, you need to have a prophet or a prophetess in your life. Lazima uwe na kuhani. Lazima uwe na kuhani. Na maana Biblia inatueleza wazi ya kwamba kwa njia ya nabii Mungu alipata kuweza kukomboa wana wa Israeli. Mpendwa, ni uweze kukombolewa kutokana vita za kwenu, kutokana mateso ya kwenu, kutokana mapito ya kwenu, kutokana laana ya kwenu, kutokana aibu ya kwenu. Lazima kuhusike na nabii. Mtu asikudanganye. Huwezi enda kupiga mapepo ya kwenu. Hauwezi. Utaipigaje? Utapigaje babu yako? Hata mambo ya kawaida. Unaweza aje kuamua kupiga babu yako, baba yako, mama yako? Unawezaje? Sasa mambo ya kiroho yanahitaji pia mtu ambaye aliye rohoni. Lazima utafute kuhani ili akutoe katika madhabahu ya kwenu, akutoe katika laana ya kwenu, akutoe katika vita za kwenu. Watu wasiofanikiwa akutoe hapo. Watu wasipoendelea wakutoe hapo. Siku nyingine nilikuwa naongea na mtu mmoja, alipofanya tu harusi hivi, alianza kugonjekea hapo. Baada ya kufanya harusi hivi, akaanza kugonjeka. Na alianza kugonjeka akiwa honeymoon. Kamuuliza ni nini? Kaniambia mimi sielewi. Mungu akaniambia huyu siku ile tu aliolewa, kuna mtu alimletea zawadi, na hiyo zawadi ilitoka kwa jamii. Wakasema huyu haolewi. Na hapo ndio mateso ilianzia. Sasa wamefurugana na ni miezi mitatu kwa ndoa. You can imagine hiyo life iko aje? Wale wanafanya harusi mnajua ile expenses mtu anaendanga. Halafu katika wiki tatu ati ndoa ndio hiyo ikaliki. Sasa unashindwa nitoke ama nisitoke. Aibu, watu waliona ukifanya harusi, sijui nini nini hiyo, hiyo yote. Halafu mzee anakuambia out ni wapi? Nje. Wakikuyu wanasemanga out ni nje. Sasa ndio huyo mzee anakuambia basi out ni wapi? Nje. Uniambie vile kunaendanga. Unaogopa ile aibu. Haya, ukijaribu kutoroka, anatafuta ile certificate ataipeleka kotini, atablock, hakuna mahali utaolewa. Lakini shida sio hiyo. Shida iko hapa. Kwa nini unateseka? Inamaanisha kuna vita za kwenu. Sijui kama kuna mtu ambao unaweza kuwa witness hapa. Kuna watu wanafanya wedding leo na wanakufa accident barabarani. Nilikuwa na mshirika wangu mmoja. Siku ile tu alitangaza harusi. Alienda, alikuwa amebakisha wiki moja afanye harusi. At that time hakuwa amekuja kanisani kwetu. Alipoenda kuoga kwa bafu, alianguka kwa bafu.
Na hapo ndipo alianzia ugonjwa mpaka yule mzee hakumuoa. Hakumuoa. Hapo ndipo waliachania na yeye. Mpaka leo hajawahi olewa. Mpaka time ambapo alikuja na nikamwambia Mungu ananisaidia, fanya hivi na hivi, akadharau. Mimi nakwambianga, unajua mimi wito wangu nimeitwa kukuambia ukweli, lakini sijaitwa kukupembeleza. Hiyo naye sinanga mimi. Sababu si kupembeleza, ningepembelezwa na mimi ningekupembeleza wewe. Lakini hii injili si ya kupembelezana. Biblia inasema katika Matthew chapter number 12 verse number chapter number 11 verse number 12. Biblia iko very wazi. Inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni tangu wakati wa John the Baptist hadi hivi leo ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wenye nguvu. Kwa hivyo kama huna nguvu ya kupigana vita, mpendo, utashindaje? So lazima uwe na nabii. Second Chronicle chapter number 20 verse number 20. Tusoma hapo. Second Chronicle chapter number 20 and verse number 20. Tusoma hapo, nataka tu nikupeleke angalau uelewe. Najua nikipata mtu mmoja tu aweze kusaidika, mimi nitakuwa nimebarikiwa kwa sababu ya ile gharama nimeenda, nitakuwa nimejua nimekomboa mtu mmoja. Hebu tusoma hapo na wewe. Second Chronicle chapter number 20:20 inasema hivi: kesho yake wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika lango la Tokea. Walipokuwa wanaondoka, Yosefati alisimama akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wazao wa Yerusalemu, mwaminini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Muwe na imani kwa manabii wake, nanyi mtafaulu. Kwa hivyo katika kufaulu kuko wapi? Kuko katika kuamini manabii. Kwa hivyo ndio uweze kufaulu kutokana katika vita za kwenu, kushinda vita za kwenu. Unajua kufaulu ni kushinda. So ni lazima uamini nabii. Uamini nabii. Uamini nabii. Nikwambia nimeona wingu katika taifa la Kenya. Nimeona ataki ya kigaidi. Nilikwambia hapa tukianza mwaka. Umeona mwalimu akipigwa risasi na akauliwa. Hayo ni nabii anayesema. Sasa ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwaminini Mungu naye mtathibitika. Mwaminini manabii naye mtafaulu. Kwa hivyo ndio uweze kufaulu vita za kwenu, my brother and my sister, you have to have a kuhani. Lazima uwe na kuhani. Lazima uwe na kuhani. Uwe na nabii wako. Uwe na prophet wako, prophetess wako. Uwe na mchungaji wako anayechunga roho yako, anayekupigania vita za kwenu. Huwezi ukashinda vita mwenyewe. Huwezi kushinda vita yenyewe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba heri wawili kuliko mtu mmoja. Kwa hivyo mpendo, unapokuwa na kuhani, unapokuwa na nabii, atakushindania vita kwa sababu ya neema zake Mwenyezi Mungu. Jambo lingine, number 3, kitu ambacho kinaitwa faith, imani. First Peter chapter number 5. First Peter chapter number 5. Tukisoma hapo na wewe utaelewa. Hebu tafuta hapo tusome na pamoja. First Peter Heri wamtumainio Bwana. Chapter number 5 verse number 9. First Peter chapter number 5 verse number 9. Biblia inasema hivi: muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Muwe na nini? Na imani. Kwa hivyo mnapopigana vita, mpendwa, mwelewe ya kwamba ndugu zenu, dada zenu, Jamii yenu wanapitia mambo hayo hayo. Kwa hivyo ni kuambiwa ya kwamba tuweze kuwa na imani tunapopigana vita, vita za magonjwa, vita za utasa, vita za kila aina. Tunapigana hizo vita tukiwa katika hali ya kuwa na imani. Imani. So you brother and sisters, lazima uelewe ya kwamba huwezi ukapigana vita usipokuwa na imani ya kwamba nitashinda. Unajua kuna kitu moja nilikuwa napendea huyu mzee Raila baba yetu. Na kitu moja nilikuwa nampendea ni hii. Huyu mzee alikuwa na imani siku zote, yeye ndiye ameshinda election. Hakuna siku ungemwambia ameshindwa. Hata koti isema ameshindwa, yeye anapaki akijua nimeshinda. Na amepata msichana wake naye anakaa Raila kabisa. Huyo msichana Winnie, hey, huyo msichana ni baba yake kweli. Sasa huyu mzee nilikuwa nampendea juu ya hiyo imani ya kwamba mimi ndio nimeshinda. Hata koti anasema nimeheshimu uamuzi wa koti, lakini sijakubaliana na wao. Imani. Anaamini ya kwamba hata next time, hata sasa angekuwa angesimama tena 2027 angekuwa kwa ballot. Wacha vile sasa wanataka confuse ODM ingie kwa UDA. Angeingia. Huyu mzee alikuwa anatumia hekima kubwa sana. Angefika hapo aseme sasa tunajipanga, tuko hapo. Na ungeona wake hii mwaka hawangeenda pamoja na Raila na Ruto mpaka mwisho, hawangemaliza. Nakwambia hapa kama nabii wa Mungu. Amen. Ile imani, yani anapigana vita akiwa najua nina shida. Kwa hivyo na wewe lazima upigane vita ukijua na kwamba nitashinda. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Si tusome na wewe hapo. Naongea kuhusu kushinda hizo vita za jamii. Hebrews chapter number 11 verse number 30. Biblia inasema kwa imani kuta za mji wa Yeriko zilianguka watu wa Israeli walipokwisha kuzunguka kuta hizo kwa siku 7. Maandiko yanasema aje? Kwa imani ukuta wa Yeriko ulianguka baada ya Israeli kuzunguka ukuta huo mara 7. Kwa hivyo na wewe ndio uweze kuangusha madhabahu ya kwenu, vita za kwenu, miinuko ya kila aina ya kwenu, basi lazima uwe na imani ya kupigana hizo vita. Kwa imani Yeriko ilianguka ukuta wake. Kwa imani. Kwa hivyo na wewe ukiwa na imani, ukuta uliojengwa kwenu, watu hawataolewa, watu hawatafanikiwa, watu hawataendelea, watu hawatakuwa na mafanikio, watu hawataishi kwa nyumba nzuri, watu hawataweza kuwa na magari, watu hawataweza kuwa na ndoa mzuri, watu hawataweza kuwa na kazi mzuri. Yaani zile mipaka zilizowekwa kwenu kupitia imani, mpendwa, hapo ndipo unapigana nazo, hapo ndipo unashinda hizo vita. Sasa unakuwa uko huru. Hapo ndipo uko huru. Lakini kama una imani, hauwezi ukashinda. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa napenda vita. Hey, nilikuwa napenda vita. Mimi ungeniongelesha mara mbili ati nikuangalie tukiongea nini? Hata uwe mrefu kuniliko. Nilikuwa natumia anything bora nishinde hizo vita. Mimi sikuwa naamini kushinda. Hata leo hii mimi siamini kushindwa. Hata leo hii siamini kushindwa, hapana. Hiyo is not my portion. Lakini nakwambia nini? Katika ile imani. Imani. Mimi hata saa hii sasa niko katika vita za kiroho. Siaminingi kuna pepo hata moja inaweza shindwa kutoa. Hakuna. Hiyo siamini kushindwa mimi kutoa pepo. Ache. Ache. Na nimeitwa na Mungu Baba, Mungu mwenye kutoa mapepo. Nimeacha kazi zangu nifanye hii yake, halafu yeye akose kunitumia aje sasa. Sasa lazima uelewe mpendo ya kwamba hizi vita ni uweze kushinda, ni lazima uwe na imani. So that's number 3. Key number 3 to kushinda vita za kwenu. Family battle, my brother and my sister, lazima uwe mtu ambaye uliye na imani. Number 4, you have to use sacrifice. W. Verse Samuel, 2 Samuel chapter number 24 and verse number 24.
Kutoa dhabihu. Sasa hapo ndio nimegusa moyo wako. Unajua hiyo ingine ulikuwa unasema amina. Sasa hii huwezi sema amina. Lakini sasa usisema amina, lakini sasa si ufunguliwe. Tuende hapo Samuel wa pili 24 mstari wa 24. Second Samuel chapter number 24 verse number 24. Biblia inasema hivi: walakini mfalme akamwambia Arauna, la, wewe hautanipa chochote, mimi nitavinunua kwako kwa thamana yake. Sitamtolea Mwenyezi Mungu wangu sadaka za kuteketezwa ambazo haijanigharimu kitu. Hivyo mfalme Daudi alivinunua uwanja wa kuburia na fahari wa fedha shekeli 50. Kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu mahali hapo na kumtolea sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi kwa ajili ya nchi, na ile tauni iliyowakumba Waisraeli ikakoma. Huyu ni mfalme na anakuwa katika hali ya kwamba amepewa uwanja, amepewa dhabihu ya kumtolea Mungu, lakini anasema mwenyewe sitamtolea Mungu wangu chochote kisicho nigharimu, dhabihu isiyo nigharimu. Akavinunua zekeri 50,000, akanunua mwenyewe uwanja ule, akamtolea, maandiko yanasema akajenga madhabahu, kisha akamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa. Alipomtolea Mungu akasikia maombi yake. Maandiko yanasema kwamba Mungu akakubali maombi yake, na alipokubali maombi yake, basi ile tauni ilikuwa inawapiga ikakoma. Kwa hivyo mpendwa, kuna dhabihu unahitaji utoe kwa sababu ya kwenu, ile mambo mnapigana nayo, ile tauni inayowapiga, tauni ya kutolewa, tauni ya utasa, tauni ya kutofanikiwa, tauni ya kutochenga, tauni ya kuto, yote hiyo najua, maana ni saa kufundisha tayari. Sasa hiyo tauni ndio uweze kusimamisha, hiyo vita ndio uweze kusimamisha, ni lazima utafute dhabihu ambayo inayokugharimu, sio chochote cha kupata. Unajua kuna watu wanasema pasta, naweza toa chochote. Sio chochote, lazima uangalie kitu ambacho kinakugharimu, kitu kinagharimu maisha yako. Unaangalia, unaona hiki ninachokitolea Mungu kinamfaa. Lakini watu wengi kwa Mungu hawataki kutoa, wanataka kutoa mahospitali. Hospitali huwezi sikia mtu akisema, "Hey, na hiyo pesa si ni mingi sana." Hapo hawaulizangi maswali. Lakini hapa kwa Mungu, hapa ndio maswali inakuanga. Hey, pastor, na hiyo pesa ni mingi sana. Kuna mwingine aliniuliza, na nikuuliza pastor, sasa hiyo pesa ninaweza toa mara moja ama ninatoa kwa awamu? Nikamuuliza, hapa tuko hospitali ama tuko kwa Mungu? Nikamwambia nenda uombe, uulize Mungu kama ni kwa awamu ama ni kwa mara moja. Ukipata jibu ukuje uniambie. Na nikamwambia sikuombei. Kwa sababu si lazima nimuombee, ama ni lazima? Kwani ni wapi tumeandikiana lazima nimuombee? Hakuna mahali kumeandikwa lazima nikuombee. Ni wewe uamue. Nikikwambia hii njia ndio hii na ukataa hiyo njia, nitakulazimisha nikupepe kwa mgongo. Ndio niite pastor, usiniite. Huyu ni mfalme. Lakini anasema ya kwamba mimi sitamtolea Mungu dhabihu siyo ni gharimu. Mpendo, kuna vitu ambazo kwenu haziwezi zikasimamishwa pasipo kuhusika sacrifice. Hiyo ni nakwambia for free of charge. Hata kama utaleta hapa, peleka kwa kwani wako. Pelekea huyo pastor unaona anaweza. Mpelekee. Lakini hauwezi vunja kanuni za Mungu kwa sababu wewe unaitwa Jane, haiwezekani. Hauwezi badilisha kanuni za Mungu kwa sababu wewe ni Kamau, haiwezekani. Mungu neno lake litabaki kuwa milele na milele, amina. Halitawahi badilika. Haitawahi badilika. Mpendwa, ndio niweze kuingia katika ibada hizi unaona nazifanya. Sijaamka hivi tu nikaingia. Kuhubiri kwa radio peke yake nilikuwa nalipa, nakumbuka kuna radio nilikuwa nahubiri, nilikuwa nalipa 3500 every 1 hour, nalipa 3500. Kwani hiyo si pesa? Na si kwamba ninatoa hivyo kwa sababu niko nazo mingi, si hazina kazi. Ninajinyima.
Hata naambia saa zingine mke wangu, wacha tuache tusinunue hii, wacha tufanye hii. Tunalipa kwa Mungu. Kuna siku moja nimepata pesa mzuri sana, nimetumiwa kutoka Amerika. Na nikaambia my wife, hatutakula hii pesa hata shilingi moja hivi. Na ukweli hatukuwa tumelipa nyumba. Lakini hii pesa tunaenda tununue mabati tujengee Mungu. Naye uzuri wake apingangi. Tukaenda tukanunua mabati, tukanunua mbao, tukanunua mpaka simiti, tukakuja tukachangia Mungu madhabahu mazuri sana. Mombasani, wale watu wa Mombasa mnajua kule Mshomoroni. Baada ya kufanya hivyo, tukamaliza. Mungu alitumana mtu akaniletea double kwa zile ambazo nilitumia kujenga. So kama ningesema sitamtolea Mungu, Mungu angenitumania. Sasa na wewe unakosa kutoka kwa vifungo za ukoo, vifungo za kwenu, vifungo za madhabahu ya kwenu, kwa sababu hujaamua kumtolea Mungu, mpendwa, dhabihu ambayo inakugharimu. Dhabihu inakugharimu ni kwamba kile unaangalia unachokitoa na kile ambacho unachoacha ni gani kubwa. Kama unaacha kubwa, hiyo itakugharimu. Kama unaacha kidogo, hiyo ndio gharama. Bwana asifiwe sana. Huwezi niambia uko na eka 100 utolee Mungu moja, alafu useme hiyo ni dhabihu imekugharimu. Wapi hapo? Hapo kuna gharama gani hapo? Wakati Abraham anatoa Isaka, alikuwa na Isaka watatu. Alikuwa hana Isaka mwingine kama hujasoma Biblia. Isaka ndiye alikuwa mtoto wake wa pekee, wa kwanza. Na huyo ndiye anatolewa dhabihu. Wakati Mungu anatoa dhabihu mwanae wa pekee Yesu Kristo, hakuwa na Yesu watatu, alitoa Yesu pekee. Kwa nini Yesu hakuwa na aache atolewe, yeye aachwe Yesu, alafu Mungu aseme niko na Yesu wanne, kuna Yesu, kuna John, kuna Kimengere, kuna Kapaipo, hayo ni majina. Sasa ni wacha nitoe huyu Yesu niache hao wengine. Kwa nini hakufanya hivyo? Anatoa huyo wa pekee. Ili imgharimu. Imgharimu. Na maandiko yanasema kwamba na kwa sababu ya Yesu mwenyewe, kwa ajili ya ile dhabihu aliyetoa mwili wake wa pekee, na yeye sasa. Acha nikusomee hapo. Unajua wengine unatakanga nithibitishe kwa maandiko. Sasa si nikuthibitishie. First Peter chapter number 2 verse 24. First Peter 20, chapter 2 verse 24. Yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Kwa majeraha yake nyinyi mumeponywa. Yeye ndiye aliumia, Yesu Kristo alijitoa mwili wake kama dhabihu. Hebu imagine wewe hata kuambiwa ati utoe dhabihu ya pesa ni shida. Ukiambiwa utoe dhabihu ya gari ni shida. Ukiambiwa toa dhabihu ya nguo ni shida. Dhabihu ya unga ni shida. Sasa ni nini unaweza toa? Kama mwili wako kabisa hiyo uweze toa. Ati utoe mwili wako kama dhabihu, uache usiolewe, uache usioe. Unajua huwezi niambia wewe umesinisini huko alafu unatoa mwili wako dhabihu. Hakuna dhabihu iko hapo. Mwili yenye umeharibu. Umeiharibu kabisa, sasa imekuwa masekete ndio unaletea Mungu. Mungu hawezi pokea dhabihu kama hiyo. Umekuja kabisa, wewe ni mtu ambao umejitunza. Mwili wako hujawahi chezewa na mwanaume, hujawahi chezewa na mwanamke. Basi ukamtolea Mungu ukasema mimi sitaolewa na sitaoa kama masista ama mafata. Wangapi mnaweza fanya hivyo? Hiyo ndio dhabihu sasa ya kukubalika. Lakini si tuende ujichafue huko alafu ukuja useme mimi najitoa kama dhabihu. Hakuna dhabihu hapo. Dhabihu yenye imeharibika. Amen. Yesu hakuna mahali unamuona amechafuliwa na mwanamke. Hakuna. Yesu hajazini popote kule katika Biblia takatifu. Hakuna mahali tunaona hiyo mambo. Kama vile tunaona kina Musa hapo wameua watu. Hakuna mahali tunaona dhambi ya Yesu. Lakini Yesu amejitoa kama dhabihu, mwili wake mwenyewe. Na maandiko yanasema kwamba akazibeba dhambi zetu kupitia ule msalaba. Kwa hivyo katika majeraha yake, katika mapigo yake, katika kuuliwa kwake, katika mikuki yake, hapo ndipo mpendo tulipona. Sasa na wewe ndio uweze kupona, ni lazima uamue ya kwamba kwetu kuna dhabihu nitatoa. Na nimekuambia hakuna mtu anakulazimisha na hakuna mtu atakupembeleza, ni wewe uamue. Hata ukisema mimi si pastor wako, nisikuwe pastor wako.
Ndakuwa na pastor wako ache na usikii. Yesu anatoa mwili wake dhabihu, kisha alipopiwa akafa msalabani, akabeba dhambi zangu, akabeba dhambi zako. Kwa nini Mungu hakuvunja hiyo amri, mpendwa? Kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kusema kujeni hapa, achani hizo dhambi, kuja tuende? Hakuwa na hiyo uwezo, lakini anafuata maandiko. Anasema nitafuatilia neno langu na nitimize, si eti kuondoa neno lake. Kwa hivyo na wewe ndio uweze kushinda vita za kwenu, uweze kushinda mambo ya kwenu, ili uwe kama wewe sasa mpendwa, ni lazima upigane vita za kwenu. Mimi vita zimenitesa nikiwa mchungaji. Wacha nikwambie, vita za kwetu zimenitesa nikiwa kuhani. Mpaka siku moja mapepo yalikuja yakaniuliza, kwetu hakuna mtu anahubiri, wewe umetoka wapi unatuhubiria hapa? Unatoka wapi wewe unakuja kutuhubiria hapa? Nani alikupea hiyo ruhusa? Na ni mapepo ananiuliza hivyo. Wakaniuliza, kwani TB Joshua amefufuka? Unatoa mapepo hapa kama TB Joshua. Kwani TB Joshua amefufuka tena? Ni mapepo inaniulisha hivyo. Kauliza, na nyinyi kina nani? Sisi ni mababu. Nani alikupea hii ruhusa? Sasa ninapokuambia haya, wewe uamue kusikia ama uamue kupuuza. Ni chaguo lako mwenyewe. Mimi nimekufundisha, nimelipa tayari gharama yangu. Nimelipa gharama, Mungu anakuja ananilipa hapo. Hakuna kitu nimepoteza mimi hapa hata moja. Sijapoteza saa, sijapoteza pesa. Hizo zote sauti yangu haijapotea. Si unasikia iko very clear? Kwa siku nyingine nilihubiri mpaka mama mwingine akakuja akaniuliza, "Kwani pastor unakuanga na speaker iko na sauti aje?" Nikamuuliza, "Speaker gani?" Akaniambia, "Nimesikia sauti nikiwa huko juu." Nilikuja nikaambia my wife, akacheka, akaniuliza, "Kwani speaker iko kwa tumbo?" Amen. Mimi nimewahi hubiri mahali kwa uwanja mpaka mama sister, maana ilikuwa ni uwanja wa Catholic, wakakuja wakanifukuza hapo. Wakaniambia usiwahi kuja kuhubiria hapa. Nikamwambia sasa wacha ikae. Na tunahubiri Yesu huyu mmoja tu, huyu Mungu mmoja tu, lakini wacha tu niachie hapo. Nikamwambia hata sitarudi hapo kuhubiri tena. Nitahubiria barabarani. Na nikawa nahubiria barabarani 2020. Nilikuwa nahubiria barabarani maana kanisa zimefungwa. Na ninahubiri, sina speaker, lakini ile speaker Mungu amenipatia naitoa kama kafara. Nahubiri. Na sauti yangu haijai haribika. Nianze kuongea mapesi pesi hapa. Sauti yangu iko very clear. Nini nakwambia mpendwa? Ya kwamba kuna vitu ambazo, kuna vita ambazo, kuna mambo ambazo uweze kushinda, lazima uhusike na dhabihu. Lazima utafute kitu ambacho unachokipenda, upeleke kwa kuhani. Jambo lingine, lazima uwe na madhabahu. Hiyo ni namba 5 tunapoenda kumalizia. Lazima uwe na madhabahu. Madhabahu unaenda unapeleka dhabihu zako. Biblia imetuambia aje pale Samuel chapter number 20, chapter number 24. Tunaposoma hapo kuanzia 25, inasema naye mtu anaitwa mfalme huyu Daudi alimjengea Mungu nini? Madhabahu. Kisha alipochenga madhabahu akamtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa na dhabihu za amani. Kwa hivyo ilibidi ya kwamba huyu mfalme Daudi aweze kuwa na madhabahu. Kwa hivyo na wewe lazima uweze kuelewa ya kwamba ni lazima uwe na madhabahu ya kwenda kumtolea Mungu dhabihu zako. Hata mchawi ako na madhabahu, Mfreemason ako na madhabahu, wafalme wote wa giza wako na madhabahu. Sasa ni na wewe lazima uelewe ya kwamba lazima uwe na madhabahu, kuhani wako. Mimi niko na kuhani. Si kwamba sina kuhani, na mimi ni kuhani na bado niko na kuhani wangu. Sasa na wewe lazima uelewe ya kwamba lazima uwe na kuhani. Kuhani ni pasta wako, pasta ambao ukiwa na shida unaweza ukamfikia. Pasta ambao ukimhitaji anapatikana. Father, mzazi wako wa kiroho. Na huyo mzazi ambaye yuko hapo lazima awe na madhabahu, na hayo madhabahu ni hapo ndipo anahudumia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naingianga kwa television ziko live zote 14 once. Zote mpaka kuna mchungaji mmoja aliniuliza, na wewe kwa nini unahubiri hizi station zote hivi?
Nikamuuliza, kwani shida iko wapi? Hati zote hivi unahubiri zote ziko live once. Ni neema tu ya Mungu. Lakini nimelipia gharama, nimefungiwa nyumba, nimelala kwa mtaro, nimetusiwa, nimekataliwa, nimefungwa gerezani. Sijui ni nini sijaipitia mimi maishani. Sijui ni nini sijaipitia. Sijui. Sijui kweli. Lakini kwa kulipa hiyo gharama, ukiona nikitoa pepo, I've paid the cost. Sijaamka hivi tu nikaanza kutoa mapepo. Nimelipa gharama. Kuna mahali kule Mombasa kunaitwa Gorilla. Tulikuwa tunaenda hizo mapango, hata kuteremka hapo. Nilikuwa napelekanga saa zingine my wife, namwambia tuingie huko chini huko. Tunateremka hapo kwa hizo pango. Na hizo pango najua zinaendanga mpaka zinashikana baharini. Kwa hivyo ukifanya mchezo, maji yale yakirudi ghafla yatakupepa. Lakini tuna risk kulipa gharama. Siku moja nikapeleka washirika wangu. Nikamwambia ndio mjue kwamba hii mambo mnaona hapa nikifanya haitokangi tu hivi hivi. Kuna gharama ambayo nimelipa. Tuende na nyinyi mlimani. Tukaenda na wao mlimani. Wakafurahia ninawapeleka mlimani. Sasa wanafurahia wanaenda na pastor wao mlimani. Tukafika huko. Sasa maji, saa ile maji ilienda, nikawaambia tuingie pale chini. Na kuambia wamama walikuwa wanapiga nduru kuteremka hapo. He, ni shida. Wengine wanasema huko mimi hapana, huko kuna giza. Hii hapana, mimi siwezi. Nawaambia lazima. Ili walipofika huko, he, wakasema wenyewe dad, si bure kweli unatoanga mapepo. Kumbe hapa ndio unakujanga. Kulipa gharama. Lakini wewe pastor wako sahi hata ako msituni anakuombea, lakini haujali, huwezi mtumia hata credit. Unasemanga ni haki yako akufungue. Haki yako aje? Aje? Yeye si haki yako akule hapo kwa madhabahu. Kulipa gharama. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mpendwa, lazima uwe na madhabahu ili uweze kushinda vita hizo. Maana vita za kwenu siko kwa madhabahu. Na wewe ndio uweze kushinda, lazima uwe na madhabahu. Hebu tusome hapo Genesis chapter number 8 verse number 20. Genesis, turudi hapo sasa. Nadhani ningepata mtu mmoja tu akombolewe. Nifungie ibada hapo. Mimi nitakuwa nimefurahia na nimeshukuru Mungu. Biblia inasema hivi katika Genesis chapter number 8 verse number 20. Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Akatoa mmoja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtabikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Verse number 21. Harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni, kamwe sitalaani tena nchi kwa sababu ya binadamu. Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya. Noa alipojenga madhabahu akamtolea Mungu dhabihu iliyo safi. Hiyo nimekwambia kwamba ni lazima utoe dhabihu ya kugharimu, sio kadhabihu, dhabihu ya kukugharimu. Alipomtolea Mungu dhabihu, akajenga hayo madhabahu, akatoa dhabihu juu ya hiyo madhabahu. Bali ikasema kwamba harufu nzuri ya dhabihu, Mungu akasikia ile harufu. Sijui kama unaelewa dhabihu inanukanga kwa madhabahu na inukangi popote kwa barabara. Dhabihu inanukanga kwa madhabahu because the voice of the altar is the sacrifice and there is no power in the altar without sacrifice. I will come to teach you another time. Ya kwamba wakati Mungu aliposikia harufu nzuri ya dhabihu, akapendezwa na hiyo dhabihu, akapendezwa na ile harufu, akaapa akasema, sitailani tena nchi kupitia maji, sitaharibu tena watu wote kwa sababu ya hii, sitairudia tena. Na kutoka wakati huo, na ndio maana mpaka leo hakuna mvua imewahi nyesha ya kupepa watu wote kama ile ya wakati wa Nuhu. Hakuna. Mungu hajawahi angamiza watu wote tena vile alifanya wakati wa safina. Hajawahi fanya. Kwa sababu yani dhabihu Iliwekwa kwa madhabahu, akasikia harufu nzuri. Mpendo, lazima uwe na madhabahu mahali ambapo unapeleka dhabihu. Dhabihu yako inatoa harufu nzuri, inampendeza Mungu. Inapompendeza Mungu, Mungu anasema sitakubali tena uteseke kama watu wa kwenu, sitakubali tena uhangaike kama watu wa kwenu, sitakubali tena uteseke kama, yani anaamua na anaapa kwa sababu ya dhabihu yako imempendeza kwa madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Amen. So lazima uwe na madhabahu ya kuweza kukusaidia. Tunapomalizia Numbers chapter number 23. Numbers ni Hesabu chapter number 23 verse number 1. Biblia inasema Balaam akamwambia Balak, "Nijengee madhabahu saba hapa, kisha uniletee fahali saba na kondoo ndume saba." Balak akafanya kama Balaam alivyosema. Basi akafanya kama Balaamu alivyosema. Basi akamtolea juu ya kila madhabahu kafara fahali mmoja na kondoo ndume mmoja. Hayo ni madhabahu saba ilijengwa, na kila madhabahu iliwekwa dhabihu ya ng'ombe na pamoja na kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kukuonyesha ya kwamba katika dhabihu inapelekwa kwa madhabahu, na hayo madhabahu yanatoa harufu nzuri kupitia ile dhabihu, Mungu anajibu maombi yako. Huyu ni Baraki na Balaam wanaambiana, wanasema nijengee madhabahu. Na Baraki alipoambiwa na Balaam hakupinga, alijenga vile alivyoambiwa. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi wanafeli. Maana wakati nabii anapowaambia ya kwamba inueni madhabahu, mnitolee dhabihu hii Mungu wenu, ili Mungu wenu awatetee, watu wengi wanapinganga. Wanaonanga ni pastor wanasaidia, wanaonanga ni pastor anakula, wanaonanga ni pastor ako na shida. Mimi nakwambianga, ukiona dhabihu yako inanisaidia, kaa nayo. Ukiona unatoa usaidike wewe mwenyewe, utolee Mungu, kwa sababu mimi unisaidii, huwezi nilipa by the way. Hiyo ndio ukweli. Na kama unajidanganya tunaweza lipa pastor, ni uongo, na unajidanganya mwenyewe, na wewe ndio utaishi kwa shida mwenyewe. Kwa sababu pastor, kama mimi ukiniona hapa, si niko na mikono yangu, ninajifanyianga kazi. So sitegemei sadaka zako na sitegemei dhabihu zako, nategemea Mungu muumba mbingu na dunia aliyeniita nimtumikie. Maana nikikwambia ulipe nyumba yangu, uninunulie mavazi, usomesha watoto wangu, usukange mke wangu, umpelekange sijui inaitwa Cutex, inaitwanga nini? Hizo zote wewe unajua. Huwezi. Kwambia ununulie gari, ununulie shamba, unijenge, huwezi. Lakini ninayokuambia ni kwamba unapomtolea Mungu unajifungua wewe kutoka kwa vifungo za kwenu, kutoka kwa madhabahu ya kwenu, kutoka kwa vita za kwenu. Kisha unakuwa huru mpendwa. Unapokuwa huru, unatembea na gari yako mzuri, unatembea na maisha yako mazuri, unatembea kwa njia ya kupendeza. Watu wanakuheshimu, watu wanaona uko na kitu cha thamani, wanaona uokovu wa maana. Kwa sababu ya nini? Tayari umeonekana Mungu wako unayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Nani tukitoa ile dhana kwamba tunasaidia wachungaji, tutasaidika Christian. Lakini tukiweka ile mambo, wewe kwa nini wale watu wanaenda kwa mganga wasemangi wanasaidia mganga, na mganga hata hana kanyumba, hata anakuanga na vinyumba vingine fani, na wanatoanga huko na wanasaidika ya kweli. Wanasaidika. Mimi nimeenda kwa mganga. Usinione ati nimetoka mbinguni nikakuja hapa. Mimi nimeenda kwa mganga. Na nilipofika hivi, mganga aliniambia number 1, leta kwanza kuku. Kuku nyeusi. Na nikaleta kuku nyeusi. Sikumwambia sipati hiyo. Akaniambia enda ulete kuku nyeusi na sio pesa, ni ununue kuku ulete. Kufika nikapeleka ile kuku, akaniambia tena leta hizi pesa. Na siwezi kuwa na excuses. Lakini sisi tukienda kwa Mungu ndio tuko na excuses. Kama mganga anajua nguvu ya dhabihu, anajua nguvu ya madhabahu, mpendo wewe itakuaje? Wewe hujui dhabihu zako, hujui madhabahu yako, hujui imani yako, hujui maombi yako, na hujui kuhani wako. Aje sasa? Inamaanisha uko na kasoro, na Mungu akusaidie ili utoke kwa hiyo mateso ya kwenu kupitia kuelewa neno ambalo nimekufundisha siku ya leo. Na Mungu wa mbinguni hakubariki na akutende mambo makubwa. Unapotii faida yako, Mungu atakuinua. Unapokataa, mimi nimemaliza ya kwangu, na sitahesabiwa damu yako, sitahesabiwa makosa yako. Mimi nisafanya ya kwangu. Uko hapo mpendo, ungependa niombe na wewe, hujaokoka, Na unasema ya kwamba natamani niokoke mimi, nikae maisha yangu na Yesu Kristo. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Nakiri dhambi zangu, nisamee makosa yangu yote Bwana Yesu. Kuanzia leo Bwana Yesu, unifanye mwanao na unioshe na damu yako. Katika jina la Yesu nimeokoka na hata nimeamini. Sema amina. Nataka kuomba na kila mmoja wenu mahali popote ulipo. Chukua maji yako pale nyumbani, weka kwa kikombe ama weka kwa glass tunapoomba. Na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Unyooshe mkono wako mmoja ukielekeza kwa skrini yako, hiyo maji ushike, alafu tunapoomba na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kuinua ni kwa ajili ya mpendo huyu aliyepata neno lako mtakatifu. Na mkabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana neno nililoleta siku ya leo kwa ajili ya watu wako. Baba, ninakemea kila roho yote inayoipa neno lako. Naondoa kila mapepo ya Freemason, devil worshippers, Illuminati, waganga na wachawi wanaozuia watu wako wasielewe neno lako. Nakemea hiyo maroho katika jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo inayozuia watu wako wasielewe neno lako, napinga hiyo maroho katika jina la Yesu. Baba, natangaza haya maji si maji tena, bali ni damu yako. Yote Bwana anayetii sauti hii Bwana Baba wa mbinguni, anapotii neno lako, maji haya anapoyakunywa, mapepo yote ya ukoo imwachilie. Visirani zote za ukoo, vita zote za ukoo mfalme, sikamwacha kuanzia dakika hii. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Kunywa hayo maji. Uko na pimples yasiishi, chukua hayo maji, oga nayo uso. Uko na kidonda, nyunyushia hiyo maji na uone yale mambo Mungu atatenda. Uko mgonjwa, kunywa hayo maji. Uko nasikia kuna vitu zinatembea kwa nyumba yako, chukua hiyo maji, mwagilia hapo kwa nyumba yako. Hautaona hizo vitu because I'm the man of miracle. Bwana akubariki na Mungu akutende mema. Uko pale ungependa kunifikia kwa namba ya simu, tuombe na wewe, support kazi ya Mungu ukipenda, naye Mungu atakusaidia. Basi chukua hii namba upate kuwasiliana nami 0717 35 85 79. Hiyo ni namba ile ya wale ambao mko nje ya Kenya. Na wale ambao mko Kenya, tumia hii namba ya 0746 10 61 63. Wale mko Kenya 0746 10 61 63. Outside Kenya 0717 35 85 79. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada na waga nikisema Shalom, God bless you. We love you. We love you. We love you so much. All our partners, God bless you so much. Mungu awaongezee zaidi katika mwaka huu, msikose katika maisha yenu fedha, kwa sababu Mungu awapende na Mungu awainue. Wale ambao mmeokoka siku ya leo, Mungu awabariki. Tafuta kanisa iliyo karibu nanyi na abudu Mungu kwa roho na ukweli. Nenda pale mshiriki na mumwambie kwamba mkoani wa hiyo madhabahu tumekuja kufanya kazi ya Bwana, tuliombewa na Apostle Daniel GM wa Maximum Healing Outreach Ministry. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, Mungu awatende makubwa. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu akitujalia, mtakuwa mnakuwa na mtumishi wa Bwana Pastor Elizabeth, who is my wife, atakuwa anawahudumia kipindi kingine, na Mungu awabariki na Mungu awatende mambo makubwa. Tuonane majaliwa yake.